Roga Yanga kuelekea mchezo wao dhidi ya National Al Ahly. Pengine hiyo hali ikoje? Ni wewe kama mganga wa Yanga, Yanga wanaona ikienda kutoboa mbele ya National Al Ahly?
Mechi ya Al Ahly na dhidi ya Yanga nimeshazungumza na kusema kwamba lazima Yanga atafungwa goli 5 pale Zanzibar na hakuna namna yoyote ambayo Yanga anaweza kashinda ile mechi. Na pia katika kuthibitisha hilo nimezungumza jana nikasema kwamba kama ikatokea klabu ya Young Africans ikapata goli hata moja, mashabiki wa Yanga ambao walioko hapa mkoa wa Kigoma wanitafute, wanikamate, wanipeleke pale kwenye kisamaki pale Mwanga, wanivue nguo zote nibaki uchi wa nyama, alafu wanipeleke paka stesheni pale Kigoma mjini nikiwa uchi wa nyama. Serikali na mtu yote asingilie kati, maanake kwa namna ambavyo mechi ilivyo ni dhahiri shahiri kwamba mechi hii lazima Yanga aliwe kiboga hadharani.
E bwana, umeona nini mpaka unajiamini na kuzungumza na kutoa ahadi nzito kama hizo mbele ya mashabiki wa Young Africans ambao wao timu yao gari lao limeshawaka katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika?
Ya, Yanga wana timu nzuri lakini wana timu nzuri wakiwa wanacheza na timu ndogo. Na Yanga anapokuwa anacheza na timu kubwa, Yanga anakuwa ni timu ndogo na pia anakuwa ni timu mbovu. Huwezi ukasema Yanga ni bora dhidi ya mbele ya Al Ahly, ni kitu ambacho hakiwezekani. Watu wa football wanajua, watu wa mpira wanajua kwamba Yanga ni timu mbovu anapokutana na timu kubwa. Mfano, Yanga anakuwa ni timu mbovu anapokutana na Simba licha kupata matokeo ya ushindi wa goli, lakini hata ukiangalia performance ya mchezo, Simba anakuwa anamzidi kila kitu. Kwa maana yake inaashiria kwamba Yanga ni timu kubwa anapokutana na timu nini? Na timu ndogo. Lakini kwenye mechi dhidi ya Al Ahly Yanga hawezi kushinda goli hata moja, lazima atafungwa tu na hakuna namna yote ya kulizuia hili. Na katika kuthibitisha hilo, mimi pamoja na timu yangu tumehakikisha tunatuma majini takriban 30 ili kuhakikisha wanazagaa katika ule uwanja wa Amani ili Yanga anapopiga mpira unapaa juu.
E bwana, majini haya, majini gani ambayo mmeshayatuma katika uwanja wa Amani? Tueleze sisi ambao hatujafahamu bado.
Nina jini mmoja anaitwa Okroch. Yule jini ana uwezo akakuvua nguo hapa sasa hivi hapa. Yaani nikimwagiza tu yule jini anakuvua nguo sasa hivi hapa, unabaki uchi wa nyama. Lakini pia yule jini ana uwezo wa kumfanya mchezaji akipiga mpira, mpira unapaa juu. Ndicho kilichotokea kwa Aziz Ki. Kuna mechi ambayo ilikuwa ni dhidi ya Sierra Belouizdad. Kila akipiga mpira unapaa juu.
Wewe
Watu walishindwa kuelewa nini kimefanyika, kumbe ilikuwa ni kazi ya jini Okroch. Sasa hivi nimeongeza majini wengine 30. Ukimtoa jini Okroch nina wengine wanaitwa patapotea. Wale patapotea ni hatari mzee. Wale patapotea ni hatari. Wewe unashangaa unaona goli kwa hapa, kumbe goli liko pembeni. Maana ukipiga hapa mpira umeenda pembeni, goli hamna.
E bwana, kwa hiyo wana Yanga wajiandae kupokea tano kutoka kwa National Al Ahly.
Wana Yanga wajiandae kisaikolojia kupokea goli 5 kutoka kwa Al Ahly, lakini pia wana Simba wakae mkao wa furaha kwa maana mechi dhidi ya Esperance de Tunis lazima watashinda ushindi mnono.
Kwa hiyo umeshaona pia au kwa upande wako Simba wao hawawekei majini yaweze kushinda?
Nishakwambia Simba wajiandae kisaikolojia, Yanga wajiandae kisaikolojia kwa sababu wanaenda kufunga goli 5, lakini Simba wakae mkao wa furaha kwa sababu wanaenda kushinda dhidi ya Esperance de Tunis, lakini pia mechi inayofuata klabu bingwa wanashinda, unashangaa wamemaliza nafasi ya pili, wameondoka robo finali.
Ndio, kwa hiyo wewe majini yako yanakutuma kwamba Simba inayotiga katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika.
Sio yananituma, tayari nimeshaona Simba lazima atafika hatua ya robo finali akiwa amemaliza nafasi ya pili. Pasina bahati ni mechi mbili tu hizo amefanya vibaya, lakini tayari uwezo anao, nguvu anao, wachezaji anao, kila kitu anao, mashabiki wapo nyuma yao na wasapoti. Kwa hiyo Simba ni wakati sasa hivi kuonyesha kwamba sisi ni wakubwa na kwenda robo finali, lakini Yanga hawezi akashinda, atafanya nini?
Sasa
Na endapo Yanga atashinda?
Ya, sikia ngombe kitu kimoja ndugu mwandishi, hata ikatokea mechi dhidi ya Al Ahly, yaani golikipa yule wa Al Ahly hayupo, yaani abaki yeye na golikipa, yaani goli iko wazi. Mabeki wale wa Al Ahly hawapo, wamebaki kina Dube, wakina nani, yani wamebaki wachezaji watupu wa Yanga. Bado Yanga hawezi akashinda goli hata moja. Yani hawezi akafunga goli akipiga tena pembeni, hata kama ndo golikipa hapo hayupo, hawezi akashinda. Na kama ikatokea Yanga ameshinda hata goli moja, sio kushinda ule ushindi yoyote, hata goli moja, nimeshakaa hadi mashabiki wa Yanga hapa Kigoma wanikamate, wanipeleke pale kwenye kisamaki Mwanga, wanivue nguo zote, wanitembeze uchi pale kutokea pale kwenye kisamaki mpaka Kigoma mjini nikiwa uchi wa nyama kabisa. Serikali singile kati, na yeyote ambaye atakayejitahidi kuja kunitetea apigwe viboko, na mwingine akija sio hivi na hivi apigwe makofi.
Sawa, e bwana, hebu waaminishe sasa wana Simba juu ya majini yako ambavyo yameona, maana wao wameshakata tamaa, lakini wewe bado unajiamini kwa sehemu moja ama nyingine. Hem, tupe siri ya yani siri ya wewe bado kuiamini Simba ni nini?
Kama nilivyowaambia, kwanza ukiangalia namna ya usajili ambao uliosajiliwa, kuna mtu anaitwa Gueye, yule jamani hatari sana. Lakini pia kuna mchezaji ambaye ameshushwa jana, yule jamani hatari sana. Kwa mara ya kwanza naona usajili wa Simba umesajiliwa mpaka nafsi zinasuhuzika. Yaani mpaka mimi mwenyewe leo nasema naam, huyu kweli mchezaji. Heshima iende kwa Jeruti, aliwaahidi kwamba atawaletea mchezaji mzuri na kweli alimfanya hivyo. Jana ameshusha bonge mmoja la winga yule pale, na kuhakikisha ndugu mwandishi, kuna namna wao akina Mpanzu inabidi wakae pembeni. Kwa maana yule jamani hatari, Mpanzu kiwango Mpanzu tunamheshimu na kiwango kizuri, lakini kuna muda anakuwa anasuasua, mara anakosa magoli ambayo yana sababu. Lakini hawa walioletwa sasa hivi kina Gueye kina nani wanakuja kuongeza kasi ya ushambuliaji pale kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo na imani na matumaini ya Simba akifanya vizuri.